Halo, vijana nani?
Halo, Vijana anatembea.
Tuko wapi?
Tuko Tao Kitale CBD.
Tuko ndani ya town.
Tuko ndani ya town.
Na leo tumekuja kuambia Mr.
Yes.
President
William Samoei Ruto aka Kasongo.
Kasongo, Ndio.
Yes.
Tumekuja kuambia
Hiyo mambo ya gold mining hiyo.
Tumeona hata wewe ukuanga rafiki ya Trump.
Trump alikuwa ameanza kutenga Wakenya.
Trump hakuwa na hata wewe ulikuwa Trump hakutambui.
Wakatoa mpaka makampuni yenye ilikuwa ina nini watu.
Lakini saa hii amesikia kuna gold,
Anataka watu wakuwe marafiki wetu wazuri.
Hadi kuna dhahabu.
Sasa sisi tunataka tuseme hiyo dhahabu mnasema ati ni ya 600 billion.
Ndio. Alafu watu mnaenda kuwapatia
3 billion. Kivipi?
Sisi nataka hiyo dhahabu hapo Kakamega. By the time wanamaliza kutoa hiyo dhahabu, watu wa hapo ndio wakuwe matajiri wanufaike zaidi ya hiyo dhahabu.
Wasitoke hapo tena wakuwe maskini.
Inakuwaje tu
Hiyo ndio tunasema tawe umaskini.
Tawe.
Hatuwezi tumiwa bwana.
Mimi nashangaa
Watu wetu wenye wako huko Ikolomani.
Sa kidogo tu ati Trump amekuwa rafiki ya Kenya.
Aje.
Ati sa kidogo Trump amepatia Kenya loan ya 200 billion.
Sasa mi nataka niambie hawa watu wa nini wa Ikolomani huko.
Ndio. Msikubali.
Msikuwa rahisi.
Msikuwe rahisi.
Wakienda kwa meza, mnaenda kwa meza wote. Hata kama ninatembea mnakubali awasimamie.
Yes.
Yeye ndio atakuwa kusema hapo.
Kama natembea ndio atakuja uongelee pale.
Bora mkubali tu, itakuwa kitu mzuri sana.
Ndio. Sasa naambia watu wetu wa pale Ikolomani, hiyo mambo ya dhahabu kuchukuliwa msikubali mpaka nyinyi hiyo dhahabu iwanufaishe nyinyi zaidi.
Muiseme tawe Kwa mpigo.
Na nasema nini?
Kumbavu nyinyi. Yeah.